Karibu sana mtazamaji wa Bongo Trendy TV, asante sana kwa kuchagua Bongo Trendy TV kuwa sehemu ya burudani. Na kukumbusha kuweza kusubscribe channel yetu, bila kusahau pia kufollow katika ukurasa wetu wa Instagram kwenye la Bongo Trendy TV ili kuweza kupata update mbalimbali.
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Trendy TV, moja kwa moja mimi naitwa PK au unaweza kuniita Patrick Kaloli. E bwana, leo ndani exclusive yetu tuko na msanii wa Bongo Flava ambaye anaitwa Wyse. E bwana, mambo vipi kaka?
Kama kawaida mzee.
Ishu zinasemaje?
Fresh, uko poa?
Niko fresh, sijui wewe.
Mimi niko poa, niambie ndugu yangu.
Muziki unasemaje kwanza?
Muziki ndo kama hivi mzee. Umekuja studio hapa umekuta tunapiga matukio nini? Tunakikilishana bado. Kwa hiyo unaenda vizuri, unasema unaenda vizuri kwa sababu talents bado zipo, maarifa bado yapo, producers bado wapo. Kwa hiyo kama hapa umekuja umekuta producers kibao hapa, kina True Name, kina Vadi, unajua, kwa hiyo mambo yanaenda. Muziki tuna record nini, mambo yanafanyika yanaenda poa kabisa.
Ngoma yako ya mwisho ilikuwa inaitwaje?
Ngoma yangu ya mwisho, bwana, ngoma yangu ya mwisho bahati mbaya haikuwa official. Ilikuwa inaitwa Yatapita, ilikuwa mambo ya matatizo yale ya corona and stuffs, lakini ngoma yangu ya mwisho nadhani official ilikuwa inaitwa Tete. No, natamani nisahau. Natamani nisahau ya mwisho official. Muda mrefu kidogo.
Unachukua muda sana kuna nini kutoa ngoma.
Kuna mipango tu ndugu yangu ilikuwa haijakaa sawa. Unajua kuna mipango ilikuwa haijakaa sawa kwa sababu siku hizi unajua kama unatoa wimbo, wimbo utataka video nzuri, wimbo utataka production nzuri, unajua utataka package ya promotion nzuri. Kwa hiyo kuna mipango tu haikuwa sawa. Mimi sipendi sana kutoa nyimbo afu kama sijajipanga au kama siko sawa. Na kwa sipendi kutoa nyimbo, kwa nakuwa na record kwa sababu nyimbo haziozi, hazichachi, unajua
Okay, na kwenye masuala ya muziki nani anakusimamia au mwenyewe unajisimamia?
Hapa katikati hapo nilikuwa najisimamia mwenyewe. Ndio maana unaona kama mambo yalikuwa yana nini, lakini sasa hivi yupo mtu. Wapo watu kuna watu wana support, kuna watu wana support sasa hivi.
Na brother je, Ben Pol?
Beni ni familia kama kawaida, Beni ni familia, lakini Beni tuseme Beni hajawahi kunisimamia kwenye muziki. Unajua mtu kukusimamia kwenye muziki maana yake kuna maandishi, mmeweka contracts, kuna makubaliano. Beni tuseme kama mentor, unajua Beni kama mentor, kama mtu na mdogo wake, kwamba bana mdogo wangu wewe mcheza mpira, hata kama ningekuwa nacheza mpira labda. Yaani mahusiano yangu mimi na Beni angekuwa ananishauri bana mechi ile bana ungecheza hivi au ungecheza hivi. Kwa Beni ni mentor tu, kwamba bana mwanangu, hii ngoma yako hii kali, au Wyse njoo nisaidie kuandika wimbo. Unajua zile, au Wyse njoo tusaidiane kuandika kitu fulani, au bwana Wyse lete nikusaidie wimbo kuandika, kuongeza kitu kwenye wimbo wako, au njoo nisaidie kuongeza kitu kwenye wimbo wangu. Wyse kuna sauti kwenye wimbo wangu ukipiga wewe zitakaa poa. Unajua? Kwa Beni ni familia, ni mtu ambaye tunawasiliana kila siku, tunakutana kila siku, ni brother kabisa.
Kama tunavyojua kuna utimu wa wasanii mara timu hii, si timu hii, na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao pia unawezekana ukawa hutaki hata kujihusisha ama kuonekana upo katika timu fulani. Una changamoto gani juu ya kutaka kufanya collab je na wasanii kutokana na hizo timu tofauti?
Sijihusishi sana na timu, mimi najihusisha na muziki au vipi bwana. Lakini kwa mimi msanii nikimpenda, kuna collab nimefanya sasa hivi nyingi tu. Msanii kama nampenda, unaona kama atapendeza kwenye wimbo wangu, na mface to direct, haijalishi yuko wapi. Naambia tu bwana nataka tufanye kitu, kinafanyika kama inawezekana. Unajua, kwa sababu si makubaliano tu. Kwa mimi siangaliagi sana huyu yuko wapi, huyu yuko wapi. Naangalia bana huyu msanii huyu akikaa kwenye beat yangu hii, tutazalisha kitu kizuri au tutatoa kitu kikali. Unajua? Siangalii kwamba huyu msanii kwa sababu yupo huku nisifanye naye mchakato, hapana. Mimi naangalia kitu kizuri. Na kuna collab nyingi nimefanya na watu wa pande zote mbili hizo, watu zote watakuja watazisikia.
Kwa nini umefikiria kutoa ngoma kwa design hiyo, ama ni reality ya maisha ama ni wewe tu katika utunzi?
Bana, ile reality ile mzee wangu. Hii dude langu la jana nilotoa leo hili, sikulaumu, ni reality kabisa. Ni muda ambao naandika huo wimbo, ni muda ambao tukio limetokea kama juzi yake. Umeshanisoma eh? Kwa hiyo hiyo ni kweli kabisa. Nilichokiimba humo ni kweli kabisa. Kweli nilikuwa na mlimbwende mmoja. Umeona bwana? Akafanya vitu vya ovyo. Umeona? Akafanya maajabu. Nimekaa zangu washikaji wananionyesha bwana, hey, umeona? Afu mbaya zaidi sasa ilisambaa, ile tukio lilisambaa. Kwa kila mtu anaona yani kama nguo kwa watu ambao walikuwa wanajua wakawa anaona nataka wapi sura yangu. Unajua zile? Lakini vitu vya kawaida yanatokeaga. Sababu mambo yashapita, siwezi kutaja mtu ambaye yupo kwenye mambo yake mengine, sio nikamharibia mtu shughuli zake na nini, lakini kweli alikuwepo mtu msanii mwenzangu. Ndio alisababisha nikatengeneza huo wimbo. Yaani huo ni true story kabisa.
Kwa hiyo unapokuwa unafikisha ujumbe kama hivyo, lakini pia mwenyewe kama inaendelea kukugusa hivi na kukumbusha baadhi ya moment labda ulizokuwa nayo.
Sasa ananigusa vipi wakati kama kuna mlimbwende mwingine yeye utajuaje? Haiwezi kunigusa bana. Walimbwende wapo kibao, watoto wapo wengi sana mzee wangu. Kama kawaida. Haiwezi kunigusa. Haiwezi kunigusa. Si unaenda una peruzi tu pale, unakuja una swipe tu unaangalia bwana, huyu kazingua, unajua bwana mzee kama makabati. Anachomoka mtu anaingia mtu. Kwa hiyo haiwezi kunigusa actually.
Video lini sasa tutegemee?
Video baadaye.
Iko nayo kabisa mkononi, nasubiri tu kuna calculations zangu fulani kidogo, lakini iko tayari. Nadhani baadaye au kesho mapema watu wataangalia video.
Okay. Bwana, labda kama nafikiri kama wiki sasa hivi nafika, kuna moja kati ya clip ambayo ilionekana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Bwana uko na mtoto fulani hivi, kama ghetto hivi ama kama nani fulani hoteli hivi, huko ametokeza kama kisura fulani hivi, afu naambia hapo hapo ongeza kidogo.
Uzuri mimi sikuandika niko na nani pale. Unaona bwana, mimi sikuandika kwamba bana hapa niko na fulani. Tena mimi sinajua, unajua watu bana, wewe mwambie bana yule kajificha sura hivi. Na nikamwambia usionekane, kaa hivyo hivyo usionekane. Au vipi bwana? Mimi nilikuwa na mipango yangu mingine kabisa, lakini ila nikasema pale kwa bwana mtu ambaye anahisi kamjua huyu afanyeje? Atag. Kwa hiyo mwingine akaandika huyu, mwingine akaandika huyu, mwingine akaandika huyu. Umeona bwana? Hivyo ndio ilivyokuwa. Lakini mimi sidhani kama kuna cha ambacho kimenifanya kaniletea matatizo, hapana. Lakini watu tu walikuwa wananicheki sana kwamba bwana, kama mtu kuna watu mademu zao wameandikwa pale, kwa hiyo mtu anaweza kukucheki, oya vipi mwanangu, unajua zile. Sasa nimeshangaa demu bwana kwa anafanana na mademu wengi sana. Unajua? Lakini ya hivyo ndio ilivyokuwa. Umeona?
Sikia jamaa kucheki. Jamaa kucheki.
Jamaa gani?
Bwana wale.
Jamaa gani tena kanicheki huyu labda. Watu wamenicheki wengi. Watu wamenicheki wengi sana. Watu wengi sana wamenicheki. Watu wote unaojua majina wamewekwa majina ya wapenzi wao pale, au ujue watu wamenicheki. Watu wengi sana wamenicheki. Kwa mtu anakuuliza bwana vipi bwana mzee wangu? Sio fulani huyo, unajua zile watu wengi pale wamenicheki kusema kweli.
Vanny Boy.
Sana wamenicheki. Watu wengi sana wamenicheki. Kwa watu ambao majina ya mpenzi, kama jina la mpenzi wake lilikuwepo basi kanicheki. Kama jina la mpenzi wake lilikuwepo au kama jina la mtu ambaye yani, ila watu wengi sana wamenicheki pale.
Ila alikuwa ni nani yule?
Yule alikuwa sasa nikisema hapa nitakuwa nimeharibu shughuli hapa. Naweza kaja nika watu wakawa wanasubiri getini hapo. Unajua kama nishaona ndo vile ndo umeona? Nikisema hapa naweza shughuli karibika. Hata ile ambayo ilikuwepo nzima ile ikabidi nikaushie. Nikaona sija karibu shughuli. Nikamwambia na yule mtu bwana, watu wamenicheki bwana. Umeona bwana? Sasa kama kuna wewe kwako yupo hapo. Kwa hiyo bwana hizo tusiishie hapo. Watu kusema kweli wamenicheki wengi sana ambao wamehisi kwamba huyo mtu anamfahamu. Yeah. Lakini mimi niliweka tu kama kuenjoy tu kwa fun kwamba kuwaburudisha mashabiki wangu. Sometimes sio kila muda mnakuwa serious kwamba jamani unafikiri huyu ni nani? Umeona? Watu wameandika comments hii. Wengine wamenipigia simu, mtu mdada ananipigia simu, why is mdada katagiwa pale. Hello mambo, unaambia bana fresh. Hapo tulikuwa wapi kwani? Naambia kwani wewe. Umeona bwana?
Ben Pol tulikuwa tunamuona yuko na Anerlisa ambaye alimuoa kabisa mke wake.
Jamaa.
Unaona? Na kama hivyo tulivyoona situation ilivyo
Harusi hiyo mlienda lini hiyo? Twende unanipa ujue unanipa michapo hapa mtu.
Amna tu tumekuwa tukishuhudia pia kupitia katika ukurasa wake wa Instagram inaonyesha kwamba ameoa, yupo na Anerlisa, wana enjoy vitu fulani hivi kama wapenzi mtu na mke wake, lakini ghafla hivi tukaona mambo huu. Wewe ni mtu wa karibu, kuna baadhi hata picha nimeona umepiga wewe uko na Anerlisa na Ben Pol mwenyewe ukaandika positive life pale kwenye Instagram yako. Unaona kuna nini ambacho kilichotokea hapa na Ben Pol, maamuzi ambayo yaliyotokea ya kubadilisha dini inaonyesha kama kuna kitu ambacho kinachoendelea na hakipo vizuri pia kwa yeye na Anerlisa, au wameachana kabisa. Wewe unazungumziaje mtu wa karibu?
Picha nadhani ambayo niliposti mimi nikaandika positive vibes. Instagram yangu, ile picha nadhani ilikuwa ni ya birthday kama sikosei. Ilikuwa ni ya birthday na hiyo siku nadhani ilikuwa ni siku ya birthday ya Beni kama leo. Mimi picha nikaweka kesho yake. Nilikuwa nakula keki pale. Si ndio hivyo? Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya birthday. Lakini kusema kweli harusi ndugu yangu wewe ndio umenipa exclusive au vipi bwana? Nashukuru kwa hiyo taarifa, nitaifuatilia.
Mpaka ya Katoliki pale kanisani.
Mimi nipo kwenye video. Ndio maana nikakuuliza swali niambie. Kwa hiyo ndio maana nakwambia umenipa exclusive, umenipa mchapo. Nitaufuatilia kwamba ndugu yangu kweli hajanishirikisha. Umeona bwana? Lakini kama ni harusi, mimi naona harusi ni jambo zuri, harusi ni jambo la heri. Kama mtu kafanya harusi, maamuzi makubwa, ni hatua kubwa sana. Unajua zile hatua kubwa sana kwa sababu mimi macho makavu. Harusi jambo la heri, unaona bwana? Jambo kubwa sana, inspiration. Yaani kuna mtu kaoa manake kaangalia, wameangaliana, kwa kama ifanyike hivyo kama ulivyoniambia ndugu yangu. Umeona bwana? Kwa hiyo siku bobo ilikuwaje mzee? Ulipigiwa pale pale au ulipigiwa mlipiga msosi gani? Umeona bwana? Kwa hiyo harusi ni jambo la heri, lakini Pia inawezekana watu wakawa na vitu vina mikanganyiko inatokea, misunderstandings zinatokea, ni kawaida. Kwa kama misunderstanding ilitokea pia ni kitu cha kawaida, lakini mimi ninachojua tu Ben yuko poa. Ninachojua Ben yuko poa kabisa. Anaendelea vizuri, anafanya mziki vizuri, kaachia wimbo juzi, wimbo mzuri, Walimwengu, bonge la wimbo. Na naona yuko poa kabisa, anaenda poa, anafanya shughuli zake poa.
Okay, nakumbuka Ben Pol aliingia Insta Live, nafikiri ilikuwa ni nyimbo ya Walimwengu ambapo alikuwa yuko na fans wake anashare nini vitu kama hivyo. Kuna rafiki yake Anerlisa alimtonya bwana, alimwambia bwana jamaa kaingia live ku Insta na vitu kama vile uaga Anerlisa vilikuwa yani vinamuumiza, hapendi sana Ben Pol kuwa katika masuala fulani vya mitandao. Nafikiri confusion ilianzia pale, ugomvi uliosababishwa na Anerlisa mpaka sasa hivi yupo nao ilikuwa ni nini?
Umeniambia kwamba Insta live rafiki yake. Unajua mwanangu wewe. Wewe ndugu zako nini wale kina Bishosti? Wewe utakuwa ndugu nao wale. Umeona bwana? Ben yuko poa kabisa. Ana furaha, anafanya kazi. Sio anaposti. Ben naona yuko poa tu. Anerlisa siwezi kumuongelea sana kwa sababu Anerlisa siwezi nikamwongelea sana, lakini Ben yuko poa kabisa.
Unajua ile kapo ile da ilikuwa hapo. Ilikuwa hatari ujue.
Kapo gani?
Si hapa ina Anerlisa.
Ya, sasa watu wewe sema wewe watu wanawajua watu. Mbona kuna watu wengine wanasema, watu wanaongea vitu vingi bwana, watu wanaongea vitu vingi sana kusema kweli mtandaoni. Si kama mimi nilivyosema ile picha, mwingine anasema huyu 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 huyu, kwa ndio hivyo ndio hivyo. Unaweza kukuta mtu kasema huyu huyu kumbe wala sio. Au kasema huyu sio kumbe ndio. Kwa watu wa mtandaoni kawaida. Yule ndugu yangu, familia kabisa, yani yule familia yani. Kinaga ubaga. Pika pakua. Unajua eh? Lazima nimuunge mkono.
Na ameoa kabisa.
Kuoa vipi? Kuoa sina uhakika. Kuoa hapa sina uhakika. Nitakupa namba zake hapo, mpita mtamtwangia mwingine ananiambia bana Ben vipi? Nitakwambia bana kuna Bongo Trend wanangu nakutafuta hapo. Nitakupa kodi bana, yuko sehemu fulani au vipi bwana? Ben Pol Ben Pize bana, naacha namba zako hapa. Wanangu wanataka kupiga nao story mbili tatu hapa. Naacha namba hapa, watakupigia washikaji, utawapa location Bongo Trend muje muue.
E bwana, kwa kumalizia, kwa wadau mbalimbali, fans na mashabiki ambao wanakufuatilia mziki wako na pia wanamfuatilia Ben Pol, unapenda kuambia nini?
Bana, ninachopenda kuambia, nimetoa dude langu jipya leo linaitwa Sikulaumu. Kama bado hujakutana nalo, nenda YouTube, andika Wyse Sikulaumu, au nenda kwenye kanda limeandaliwa na producer Chipkizi anaitwa V50, lakini kuna producer anaitwa True Name, nishafanya naye kazi nyingi hapa hapa Free Nation. Naye kaweka mkono wake, kagusa, kamix, kafanya final. Producer mkali sana. Ngoma iko pale, video nayo iko tayari. Mpaka watu wanaangalia video itakuwa iko tayari. Kwa watu waende YouTube wakaangalie. Lakini pia Ben ana ngoma mpya inaitwa Walimwengu. Audio iko tayari, video nayo inakuja, na nadhani kuna video anakuja nayo siku sio nyingi ya tofauti sana, watu wasubiri. Watu support muziki wa Wyse, watu support muziki wa Ben, watu support muziki wa wasanii wote, watu support muziki wa Tanzania. Au vipi bwana? Uzidi ku zile clip niachie mwenyewe yule, mimi ndo najua yule nani. Au vipi bwana, kama ni mpenzi wangu, kama ni mke wangu, au kama ni dem tu, watu watajua tu muda kufika.
Na kuna situation ambayo imetokea sasa hivi ya yeye, kuna baadhi ya picha, video zinaonyesha kuwa amebadilisha dini na vitu kama hivyo. Wewe ni mtu wa karibu na unazungumzaje kitu kama hicho, na watu ambao wamejaribu kutoa comment tofauti kwa kitu ambacho alichoamua yeye?
Hawatakuwa wanakosea. Mbona wao hawadisiwi? Kwani hao watu wao hawana imani zao? Umeona? Kwa kama mimi, kama wewe mimi nimefanya kitu hiki, wewe unakuja unanidisi, wewe utakuwa unakosea kwa sababu kwa nini wewe nisikudisi wewe? Umeshanisoma eh? Huyu atakuwa anakosea. Yale ni maamuzi. Kama ni ipo hivyo basi hayo ni maamuzi ya kiimani. Mtu kafanya maamuzi ya kiimani. Mimi naona sio jambo baya. Kwa kama mtu anamdisi mtu atakuwa anakosea. Sasa unataka mtu lazima wewe ambapo upo wewe, au unataka mtu lazima afanye kitu ambacho unataka kifanye ufanye. Mtu kama mtu umemjua kwenye, mbona kuna wasanii wamezaliwa hivyo labda. Umeona, mbona kuna wasanii wamezaliwa, msanii kazaliwa mpagani au vipi bwana? Kuna msanii kazaliwa Mhindu, umeona? Kuna msanii kazaliwa Mbaniani, kuna msanii kazaliwa Mkristo, kuna msanii kazaliwa Muislamu, au sio bwana? Mbona watu wanaendaga nao wasanii hao, lakini ikitokea msanii anasema bwana mimi nimekuwa Mkristo, watu wana hey, bwana hivi, unajua zile. Akitokea msanii anasema mimi nimekuwa Muislamu, watu hey. Kwa nini hao ambao wamekuwa hivyo hivyo mbona hawazingui? Mbona hawazingui watu ambao bwana wewe msanii Mkristo mimi sisikilizi ngoma zako. Karibu bwana ndugu yangu, karibu. Tumekaribisha kwa mikono miwili na tumefurahi sana na tupo bega kwa bega na wewe.
Na watu waambii kitu, watoto wadogo.
Kampata mchumba wake.
Watoto wadogo watu waambii kitu.
Kampata mchumba wake fresh.
Bwana huyu mwanangu huyu naona.